Ni kilio cha simanzi baada ya kuona majeraha ya ndugu yake yaliyotokana na ajali ya barabarani ya leo asubuhi. Ni ajali iliyokatiza safari ya watu 10 na kusababisha majeraha mabaya kwa wengine wanane. Manusura walipelekwa katika hospitali ya Thika Level 5 na kisha kuhamishwa hadi hospitali kuu ya Kenyatta. Walioshuhudia na manusura wanasema kuwa dereva wa matatu hii iliyokuwa inatoka Nairobi kuelekea Nanyuki alikuwa anaendesha gari hilo kwa kasi mno, na alipojaribu kulipita gari lingine akagongana na lori lililokuwa linatoka Makuyu kuelekea Thika.
Driver wa lori hiyo aliweza kumuondokea kidogo, kwa maana naye angeweza kukubali kuanguka. Alipomuondokea kidogo, alishindwa kujirudisha upande wa kushoto kidogo, ndiposa aliweza kuingia na kichwa. Alimgonga driver mwenzake head on, na hiyo roli kulingana na vile iko mzito pia iliweza kupendua ile matatu na ikairarua vile mmeona imeraruliwa.
Kwa mujibu wa kamanda wa idara ya trafiki Samuel Kimaru, ajali hiyo ilisababishwa na uendeshaji mbaya wa gari, na akawaonya madereva kuwa waangalifu.
According to the impact, I think he did not even take any precaution to try to avoid the accident.
Huku bunge la kitaifa likitarajiwa kufunguliwa rasmi Jumanne ijayo, wabunge wameanza mafunzo ya taratibu za bunge. Wabunge hao 349 watafunzwa sheria, maadili ya bunge, mchakato wote wa kufanya mijadala na marupurupu yao. Watafunzwa kwa siku 2. Miili ya Wakenya wanne waliouliwa Sudan ya Kusini imefikishwa nchini. Wakenya hao ni miongoni mwa watu 12 waliouliwa baada ya wavamizi kushambulia msafara wa magari ya Umoja wa Mataifa. Raia watano wa India pia walikuwa miongoni mwa waliouliwa wakati wavamizi hao 200 walipowashambulia mashariki mwa eneo la Jonglei. Kati ya miili hiyo, miwili itapelekwa Kitale na mmoja Nakuru. Hatimaye serikali ya kaunti ya Mombasa imeanzisha operesheni ya kuondoa mabango ambayo hayajalipiwa mjini humo. Shughuli hiyo ambayo inaongozwa na gavana wa kaunti hiyo Hassan Joho inanuia kukusanya mabilioni ya pesa zinazodaiwa watu ambao hawajalipa baraza la Mombasa. King'ori Wangechi, Citizen Nipashe, Nairobi.